Here with me, walk with me every day. Hear me one more time, Holy Spirit.
Nasema yamkini watakusanyikana, lakini si kwa shauri langu. Naomba tusome hiyo Isaya sasa, ndio tunaendelea, tunaanzia hapo na kuendelea. Kumbuka somo inasema kikao cha uharibifu, vikao vya uharibifu ama vikao vya mashetani. Tufungue sasa Isaya 54 mstari wa 15. Naomba tusome hapo.
Nasoma. Tazama, yamkini watakusanyana,
Tazama, yamkini watakusanyana,
lakini si kwa shauri langu.
lakini si kwa shauri langu.
Watu hao wote watakaokusanyana juu yako.
Watakao kusanyana juu. Mwambie jirani, hawakusanyani chini, wanakusanya juu yangu. Mwambie jirani, huwa hawajikusanyi chini yako, wanajikusanya juu yako. Tikise jirani, mwambie hawajikusanyi chini, wanajikusanya wapi? Juu yako. Rudia kusoma tena. Moja mitatu.
Tazama, yamkini wanakusanyana,
Kibiblia neno tazama maana ni wakati uliopo. Bwana asifiwe sana. Ama wakati ambao unakaribia, tupo wakati huu tunaoishi.
lakini si kwa shauri langu.
Lakini si kwa nini? Si kwa nini? Kwa shauri langu.
Watu wote watakaokusanyana juu yako
Watu wote watakao kusanyana, sema juu yangu.
wataanguka kwa ajili yako.
Sema wataanguka kwa ajili yangu mwenyewe. Piga kelele, sema waanguke kwa ajili yangu mwenyewe. Sema waanguke kwa ajili yangu mwenyewe. Piga kelele, sema waanguke kwa ajili yangu mwenyewe.
Waanguke kwa ajili yangu mwenyewe.
Shauti tena, waanguke kwa ajili yangu mwenyewe.
Waanguke kwa ajili yangu mwenyewe.
Watakao kusanyana na waliowahi kukusanyana na wanaotaka kukusanyana, by fire, by force, lazima waanguke wenyewe.
Na waliowahi kukusanyana na wanaotaka kukusanyana, by fire, by force, lazima waanguke.
Sema tena, lazima waanguke wenyewe. Sijui kama niko na watu wenye imani katika ibada ya leo.
Amen.
Sijui kama niko na watu wenye imani katika ibada ya leo.
Amen.
Kama una imani sema waanguke wenyewe.
Waanguke.
Kama una imani sema waanguke wenyewe. Mara ya pili piga kelele tena. Mara ya tatu shauti tena. Mara ya nne shauti tena. Mara ya sita shauti tena. Mara ya saba shauti tena. Mara ya nane anasema ayamkini watakusanyana, lakini si kwa ajili ya mpango wa nani? Wa Mungu. Mwambie nani, kuna vikao vinavyokaliwa kwa ajili yako. Si Mungu amewaambia kukalie kikao, umetaka mwenyewe tu kukalia kikao. Mwambie jirani yako, kuna watu wamekalia kikao. Mwambie changamoto ulionayo, kuna watu wamekaa kikao kwa ajili yako. Mwambie upito unaopitia, kuna watu wamekalia kikao wewe binafsi. Mwambie ugumu unaouona, kuna watu wamekalia kikao. Mwambie hata usiku wa kuamkia leo kuna watu wamekaa kikao kwa ajili yako. Hata wachawi walikaa kikao kwa ajili yako. Hata wapunga pepo walikaa kikao kwa ajili yako. Wasoma nyota wamekaa kikao kwa ajili yako. Majini yamekaa kikao kwa ajili yako. Wasiokupenda wamekaa kikao kwa ajili yako. Wanaokudharau wamekaa kikao kwa ajili yako, kuhakikisha wewe haufanikiwi. Kwa hiyo kuna kikao ambacho kilikaliwa kabla hujazaliwa. Kuna kikao kilikaliwa baada ya wewe kuzaliwa. Kuna kikao kimekaliwa ukiwa mtu mzima hivyo hivyo kwa ajili ya maisha. Nikawaambia watu tuliokuwa nao jana, unaposema pale kikao kwamba kuna watu kwenye Biblia walikalia kikao Yesu. Yesu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuhubiri Injili, kuponya watu na kufungua watu na kutangaza habari ya ufalme wa Mungu. Lakini bado kuna watu walimkalia nini? Kikao. Tukaangalia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari wa 47 kuendelea. Wanasema wakakusanyika wakaambizana, tunafanya nini juu ya mtu huyu? Maana watu wengi wanazidi kufanya nini?
Kumwamini. Kwa maana yake shetani hapendi watu wa Mungu wazidi kuaminiwa zaidi. Maana watu wa Mungu wanapozidi kuaminiwa zaidi, kule kwa waganga wanakuwa hawafanyi nini? Hawaheji. Sasa shetani anaposikia na kibovu kuna mtu anaombea watu wanapona, kuna watu wanaombea wanafunguliwa, shetani hataki hicho kuona. Kwa hiyo anaweza kainua figisu figisu, iwe ni kwa mchungaji, iwe ni kwa watu wake wa karibu waliomzunguka, kuhakikisha kusudi la Mungu halitaki kutimia kwa watu. Naongea na mtu peke yake. Wakati mwingine anaweza kuinulia uzushi usio na sababu, usio na mkono wala miguu, ili mradi kuhakikisha watu hawamwamini Mungu. Maana wakimwamini mtumishi fulani tayari wanamwamini Mungu huyo mtumishi wake. Kwa anajaribu kuharibu ili watu wasimwamini mtumishi yule na Mungu yule aliye wasimwamini. Kwa hiyo shetani anasemaga tunafanya nini juu ya mtu huyu? Tunafanya nini juu ya mtu huyu? Walianza kwa Yesu kusema tunafanya nini juu ya Yesu, na baadaye wakatoa kauli mbiu ya kuhakikisha Yesu anakufa. Kuna watu leo wamekufa na maono yao. Kuna watu wamefariki leo na ndoto zao. Wewe jiulize kwa nini waganga wa kienyeji wanataka kumwangua mtu, wanakwambia nenda katafute kaburi la mtu fulani, nenda kwenye kaburi la mtu mwenye miaka fulani, kwa sababu wanajua kwenye makaburi huwa kuna ndoto za watu wengi. Wako watu wametamani kuwa marais, lakini wamekufa ndoto yao ya urais. Wako watu wametamani kuwa matajiri, lakini wamekufa na ndoto zao za utajiri. Wako watu wametamani kuwa watu fulani maarufu, lakini wamekufa kabla umaarufu wao hujatimia. Wengine kuja kuwa maarufu baada ya kufa. Wamekufa kwenye msiba, yeye haoni umaarufu wake, ndipo watu wanaanza wanashangilia kwenye umaarufu wake baada ya kufa yeye. Na alikuwa na ndoto ya umaarufu kabla hajafa. Upande huu hanielewi sana, hebu nende upande ule kule, pengine watanielewa. Nilipokuwa katika maombi usiku wa leo, ilikuwa saa 9 usiku. Nililala kwenye mida ya saa 6. Meza maombi yangu ya kawaida ya siku zote, nikapumzika kidogo tu. Saa sita, sita na nusu. Sita na nusu ilikuwa. Niliposhtuka ilikuwa saa 9 kama dakika 10 nilipoangalia saa yangu. Mungu akaniambia nilipoingia kwenye maombi, kuna watu wana ndoto, lakini adui anataka kuzuia zile ndoto zao kuhakikisha zitimie. Mungu akanipa password ya maombi ya kuomba ambao yatasababisha watu ndoto zao zikatimie. Kuhakikisha watu yale maono, mtazamo uliouona, unashangaa ghafla unaukataza mtazamo wako. Password ni nani ya kusababisha ufike kwenye ndoto yako? Kuna watu nikaonesha wana ndoto ya kuwa wahubiri wakubwa, nikaona wanawake na wanaume wanatamani kumhubiri Injili kwa viwango ambavyo havijawahi kutokea. Mungu wa Karmeli atahakikisha ndoto yako inatimia. Mungu aliyeabudiwa hapa, ndoto yako itatimia. Kuna watu wana ndoto ya kufungua vituo vya watoto yatima, nikaoneshwa hiyo ndoto yako itatimia by force, by fire. Nikaona ndoto ya watu ambao wametamani kuwa wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa, wao wanatoka nje wanakuja ndani, wanafanya hivyo. Bwana ameniambia hiyo ndoto itatimia. Kama ni ya kwako, simama, sema itimie. Kaa kwenye kiti chako cha muujiza. Nikaona vipawa vya watu wengi, na wakati Mungu ananifundisha habari ya siri fulani, ndipo nikapelekwa makaburini kwenye ulimwengu wa kiroho, nikaanza kuonyesha kwamba wako waliolala ambao wana ndoto zao hazijatimia, maono yao walikuwa nayo hajatimia. Na wengine nikaonyeshwa wazazi wao walikuwa na maono fulani, lakini yale maono, kuna mtu amechukua maono ya baba yake ayapeleke, lakini anakuwa ni mazito kuyafikisha. Bwana akaniambia hayo maono ambayo watu wamelisi, maadamu yanamtukuza Mungu, Usiku wa saa 3:30 ndilo andiko ambalo nilisoma. Nikarudishiwa lile andiko ambalo nilisoma siku ya Jumanne, wale ambao walisikiza Principal. Wangapi walisikiza kipindi Principal? Ulisikiza kipindi Principal? Nyosha mkono juu juu namna hii. Amina, Mungu akubariki. Ilikuwa ni kitabu cha Mathayo kama sijakosea, sura ya 2. Ulikuwa mstari wa 7 na wa 8. Ilikuwa ni kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareti, huyo huyo tena. Wakati Herode amekaa kikao na mamajusi kutafuta habari za Yesu tangu akiwa mdogo, ili waweze kumuua, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba kusudi kwa ajili ya ukombozi wa dunia nzima, kwamba yoyote atakayemwamini Yesu amemwamini Mungu. Akasema yoyote atakayemwona mimi amemwona Baba. Hebu naomba usome ili ninapoendelea kuongea ili uweze kunielewa, tuende pamoja.
Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani,
Herode akawaita mamajusi faragani. Hebu sema faragani. Piga kelele, sema faragani. Sema kikao cha uharibifu lazima tukiharibu. Piga kelele, sema kikao cha uharibifu lazima kiharibike.
Kikao cha uharibifu lazima kiharibike.
akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Akatafuta siku, yani hakika manake ni siku ipi Yesu amezaliwa? Ile nyota Yesu alipozaliwa ndipo nyota ikafanya nini? Ikaonekana. Kwa maana yake alitafuta ni lini Yesu alifanya nini? Amezaliwa. Ni siku gani nyota ilipoonekana? Akatafuta hakika. Ndio maana kuna wachawi waganga huwa wanaweka tarehe yako ya kuzaliwa. Wanatafuta mwaka wako wa kuzaliwa ili waweze kutega mabomu yao. Hayo mabomu waliyotega ninawapa pole. Kabla mwezi wa 5 hujaisha, mabomu yao yanaenda kulipukia wenyewe. Nasema yanaenda kuwalipukia wenyewe. Nasema yanaenda kuwalipukia wenyewe. Ujinga huo hanielewi, ngoja niseme na katikati hapa. Nasema yanaenda kuwalipukia wenyewe. Nasema yawalipukia ama yasiwalipukie. Hawanielewi hapa, wacha niseme na pande hii. Nasema yawalipukia ama yasiwalipukie. Sema yawalipukie wenyewe. Kaa kwa kiti chako cha upendeleo. Herode akatafuta hakika, hakika, siku sahihi ambapo Yesu alizaliwa ama nyota yake ilipoonekana. Na alipopata hakika akafanyaje, brother?
Akawapeleka Bethlehemu,
Akawapeleka wale majusi Bethlehemu, huko ambapo Yesu amezaliwa.
akasema, shikeni njia mkaulize sana
Akasema, nendeni mkaulize sana.
mambo ya mtoto.
Taratibu, sio kama mwandishi wa habari. Mkaulize sana. Na maana yake mkafanya uchunguzi wote. Jina lako ni basi? Jina lako nani? Yaani mkatafute sana habari za Ezekieli. Naongea na mtu Chunguze neno sana maana yake si zaidi ya mtafute habari zake. Acha mwambie jirani yako, si kila aliyejipendekeza kwako kuwa rafiki ama kuwa ndugu basi ana nia njema na wewe. Malizia.
Mambo ya mtoto,
Mwambie wengine hao ni wapelelezi tu. Endelea.
na mkiisha kumwona
Mkisha kumuona huyo mtoto
nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
na yeye basi kwa anamwambia na mimi nataka nikaone kwa unyenyekevu. Hao wakajua huyu jamaa ana nia njema. Kitu gani kile hapa? Wale jamaa walipoondoka mbele yao, walipomuona wataka kurudi, Bwana akawaambia, msirudi kwa njia hiyo, badilisheni njia. Maana huyu aliyoagiza ana lengo la kumuua huyu mtoto. Wale watu wakabadilisha njia. Ukisoma mistari ambayo inaendelea kusoma utasikia baadaye yule Herode aliposubiri hawakurudi wala pelelezi. Akaona ujinga huu. Akaamuru kikosi kuanzia leo mkaue.
Kuanzia kwenye miaka mwaka kuanzia miwili kushuka chini, wote mkiviona chinja chinja. Unaona? Maanake anaua ndoto. Kuna watu waliuliwa kwa ajili ya mtu huyu. Yaani watoto wengi walikufa kisa mtu huyu. Anayetafutwa Yesu tu pekee. Wakauliwa watoto, Biblia inasema Raheli, sababu ni unabii umetolewa kupitia Isaya, kwamba Raheli alipiga kelele kwa habari ya uzao wake, akilia Yerusalemu, akililia watoto walio chini. Lakini yule aliyetafutwa kuuliwa kwa sababu wakati ulikuwa bado. Uko wanielewi. Hautokufa kabla ya wakati wako. Hautokufa kabla ya ndoto yako haijatimia. Hautoondoka kabla ya ndoto yako kutimia. Nasema kabla ya wakati wa ndoto yako, wewe hautokufa katika jina la Yesu. Kama una ndoto ya kuishi Ulaya, nenda kaishi Ulaya. Kama una ndoto ya kuwa biashara kubwa, nenda kafanya biashara kubwa. Kama una ndoto ya kuolewa na mzungu, iwe na shida, iwe na roho yako, ndoto yako itatimia. By fire, by force. Alitafutwa kuuliwa mara kadhaa tangu amezaliwa. Watu wanatafuta kuua. Mwambie kama umekaa na mwanamke jirani yako, mgeukie. Mwambie mama unayefanya unayepiga poshe, huyo unayepiga poshe unafanya kazi ya shetani. Mgeukie jirani mwambie. Hata kama ni mwanamke wewe mwambie tu. Hata pambana na yake mwenyewe huko. Mwambie upande wa pili kama kuna mwanamke, mwambie abortion unayoifanyaga wewe unafanya kazi ya shetani. Sio abortion itajua nyewe huko utapambana na hali yake. Kijana mmoja siku moja akanifuata ofisini, nabii, naomba niombee nipate mke. Nikamwambia mke gani unataka? Nataka mwanamke ambaye asiwe na mtoto. Nikamuuliza kwani wewe una mtoto? Ah, mimi sina mtoto. Unataka nipate ambaye hana mtoto. Ili tukianza maisha tuanze wote tukiwa hatuna watoto. Nikamwambia okay. Nikamwangalia. Nikamwambia huyu anajua tukiongea. Nikamwambia kuna binti hapa kanisani kwako kila na mtoto. Unaonaje nikupe huyu wako? Ah, mchungaji hapana. Nabii hapa hapana, hapana, hapana. Nataka yule ambaye tunaanza wote tuna watoto. Unaweza kumtaka huyu asiyekuwa na watoto, kumbe ni mama wa marehemu. Anaitwa mama marehemu, mama wa marehemu. Mama wa nini? Wa marehemu. Mwambie jirani, kuna mama wa marehemu kule. Unamuona kingoni, kumbe ni mama marehemu. Kumbe ameshafutua kama 7 hivi. Yaani ana watoto 7. Ili dongo kuna mtu inamuuma roho. Sasa huyu akaona kamoja, akajua amemkosea Mungu lakini amekapata, acha tu nikalea hapa, Bwana nisamee, nitakalea. Kumbe ni heri ni mara mia uishi na huyo mtu ambaye ana uwezo wa kulea, hata mimba, hata yeye mwanaume alikimbia kila kilea, kuliko huyu aliyepiga chooni mwanangu, huyu aliye flash, maana ameflash wengi kuliko huyu anayeonekana. Maana huyu anayechinja anaweza kuua hata wewe kesho kutwa. Sijasema mimi. Kijana nilipomwambia mwana akasema nabii, da. Hebu kwanza fikirie kwanza. Watu wabishi. Kuna watu bugungafu. Hata wanaangalia mama marehemu. Yule kamanda akanikatalia kabisa, akaenda kuoa mwanamke mmoja. Siwezi kumtaja jina. Kwenye kanisa jingine, sababu hapa kwangu mimi nilimwambia nikupe kwenye binti. Nimwambia huyu ana mtoto kubwa, mtoto miaka 4, lakini anapenda Mungu. Na kwa sababu amepitia changamoto, kwa hiyo hana uzoefu, hawezi kuharibu maisha. Hapana, mimi nataka yule ambaye nikamwambia unaona, mchungaji bado kabisa, mimi ndo nianze. Sasa wanianzishie wengine. Nikamwambia haya. Akaenda kumtafuta yule ambaye alihisi yeye kaanza mwenyewe kumzalisha.
Sema Ngoja nikatishie hapo, sina mengi. Kamanda akaenda kuoa kanisa fulani, sitaji jina, ni kubwa sana. Akatafuta yule ambaye yuko tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wakashtuka. Wakaenda hospitali. Daktari akamwambia mayai ya huyu dada yameisha tumboni. Kwa hiyo maisha yake yote hawezi kuzaa kwa sababu inaonekana kuna mimba zaidi ya 10 amekutoa. Ndiyo ilikuwa mayai yake, hawezi kuzaa tena. Si mimi nilikuwa sijui. Mimi niliendelea kumwabudu Bwana wangu. Niliendelea kumtukuza. Alikuja kipindi Karimeli ikiwa haiko hivi ulivyoiona leo. Nitafuta picha za Karimeli 2005 ukiziangalia ni tofauti na leo tulivyo. Alikuja kipindi hicho. Natoa siri sasa ya watu tena. Ni darasa, ni funzo pia. Jumatano ile nilikuwa nikutana na watu kuanzia asubuhi, alikuja ofisini kwangu hapa. Anaomba nimsaidie. Nabii nisaidie. Wakaanza kunihadithia hayo huku analia kwa machozi mengi sana. Nikamwambia umeshafunga ndoa, huyo ni wa kwako. Hautakiwi kuachana naye. Ukiachana naye huyo mbingu inakulaani. Nikamuongezea makali ya maneno. Na maandiko juu mengi mengi kumshindilia. Akasema hapana, nabii, kuna namna naweza kuachana naye kwa uzinzi. Nikamwambia kwani amezini mwanangu? Hajazini, mtakatifu. Na ni mwana maombi, hajazini, hajafanya uasherati. Nikamwambia kwa kosa gani lingine umwache? Na Biblia inasema kwa uasherati unaweza kuachana na mume wako, mke wako. Huyu hajafanya uasherati. Kwa kosa gani umwache? Akakodoa macho kama fundi saa. Nikamwambia kapambane na hali yako. Na sijui kwa nini nilipata zile hasira, sijui kupata hasira kama zile. Lakini hata chini ndio kibinadamu, si kirokole, sikumbuki vizuri. Lakini kaambia nenda kapambane na hali yako. Hata sikumtia moyo. Kwa sababu alinijibu kwa jeuri sana kipindi kile. Kwa dharau dharau fulani. Kumbe hii dunia inazunguka. Mwambie dunia inazunguka. Ndio kija ndio dunia inazunguka, tabia kuzunguka. Mwambie dunia hii ni sayari namba 3 inazungukaga hivi. Kama asingenijibu kipindi kile kwa dharau, siwezi kusema vitu vingine aliongea hapa, siwezi kuvizungumza. Pengine ningemuonea huruma, ningesema tufunge tuombe Mungu aweke pesa, aweke hayo mayai mpya kwa huyu mama. Au akapandikiza hayo mayai kwa Ulaya, kupandikiza sasa hela kupandikiza anayo. Na kupandikiza ni hela nyingine tena. Ni mzigo, mshiko vijana, ni mshiko. Amini kwa amini kupandikiza mtoto. Mfuko anao, mayai hamna. Asijui utaratibu hapo madaktari kwa mtu ambaye hana mayai wanafanyaje? Hilo sijalijua bado. Hello? Kuna mtu niko naye au niko peke yangu hapa ndani? Au tayari mmeleft? Mgeukie jirani. Kama umekaa na mwanaume, mwambie umeoa au bado hujaoa? Naomba niulizie mwanaume aliye pembeni yako, mwambie umeoa ama bado hujaoa? Niulizie jirani aliye karibu yako, kama ni mwanaume mwambie umeoa ama bado hujaoa? Amegoma kusema. Bwana asifiwe sana. Nataka Mungu akatimize ndoto ulionayo. Kila waua ndoto hawatafanikiwa kwenye maisha yako. Kila walioweka vikao kuwa ndoto ya biashara yako, hiyo ndoto yako ninaiamuru kwa jina la Yesu, ndoto yako ikatimie tena. Nasema ndoto yako itimie tena. Ndoto yako ikawe tena. Jesus power. Biblia inasema watu wa Farao na Herode akakusanya watu wake kutaka kuizima ndoto alionayo Yesu. Alitamani afanye amuue Yesu akiwa bado angali mtoto, lakini alishindwa kumwangamiza. Uje kuona mama anakunywa vidonge ili mtoto atoke mtoto na goma. Amekuwa mimi kuona mimi Kuona. Piga vidonge vinagoma. Alafu unashangaa baada ya muda fulani mtoto anazaliwa huyu hapa. Alafu hajaparalyze, unajua akipigwa wao wanakuwa kama wazee zetu wakizaliwa. Unajua huyu mama alikuwa anapiga na alipiga kwa 40 kagoma, akapiga majivu yakagoma, akapiga vikagoma kama vyote. Hapo akazaliwa ameparalyze. Mtoto alipigwa vya aina vyote. Akaja mzima na akili timamu, bongo liende upande wa kushoto. Usicheze na Mungu, nataka ndoto yangu duniani. Sijui kama kuna watu wananielewa. Nenda ukawe kiumbe kipya kuanzia leo. Bwana akufanye kuwa mpya. Kama ulikuwa na maisha hayo, Mungu akusaidie ubadilika. Naongea mtu ndio umekaa ndani yako kichwa umekuwa koga kwa sasa ya mimi ndio wale wale. Mama wa marehemu. Ukija na wewe mama wa marehemu, mama. Au kama mwanangu mzee wewe kama marehemu, mama. Kuna watu wanaongea nao hapa. Kuna mtu Mungu anataka aponye sahihi katika jina la Yesu. Kuna mtu Mungu anataka amponye sahihi katika jina la Yesu.
Be with me, walk with me every day. Hear me one more time.